Muhongo, jiandae Esther Matiko na jiandae Mwita Waitara.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa hii. Nianze kwanza kwa kutoa shukurani kwa serikali. Jimbo la Musoma Vijijini linaridhika sana, tunapata miradi na ni jimbo pekee ambalo ukitaka mradi wako utekelezwe njoo Musoma Vijijini. Shukurani ya pili ni kwa serikali kwamba kuna wajanja wajanja ambao hawakutekeleza miradi yetu vizuri. Sasa serikali imeanza kutumia vyombo vyake kufanya uchunguzi. Nitoe pongezi serikali kuamua kufanya uchunguzi huo. Shukurani nyingine ni la kufufua mradi ulioanzishwa na Mwalimu. Wote wameongea hapa, kilimo cha umwagiliaji na eneo ambalo Mwalimu alikuwa amelitenga mwaka 73 74 aanze kumwagilia kwa hekta 2500 kule Bugwema. Natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais alivyokuwa Musoma Vijijini, tukamuomba kwamba ule mradi uanze, na nadhani bajeti itakayosomwa ya kilimo itaelezea jinsi ambavyo Bugwema Irrigation Scheme itafufuliwa, na nadhani tutalisha Tanzania nzima na nje. Sasa Mheshimiwa, mbali ya hayo ya jimboni, nije kwenye hoja ya Waziri Mkuu ambayo naiunga mkono. Mimi nitaongelea sehemu mbili, sera na AJIRA. Kwenye sera, kama taifa inabidi tuwe na sera nzuri sana ya mambo ya UTAFITI, maendeleo ya UTAFITI na ubunifu, yani research, development and innovation. Yote tunayoyaongea haya, tukitaka kufanikiwa lazima tuwekeze kwenye UTAFITI. Kwa mfano, mwaka 2020 nchi ambayo ilitumia pesa nyingi kwenye UTAFITI ukilinganisha na GDP yao ni Belgium na Sweden, ndio zilitumia asilimia 3.5. Nchi za Kiafrika mwaka 2006 tulipitisha kule Sudan azimio kwamba angalau tutumie 1% ya pato letu la taifa kwenda kwenye UTAFITI. Nchi nyingi za Afrika hazijafika huko. Waliokaribia ni South Africa, Kenya na Senegal, na wako 0.8. Tanzania tuko 0.5. Kwa hiyo ninaomba kwa ajili ya sera na ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sababu ndio inachukua kila sekta hii, tuongeze hata hiyo 0.5. Nadhani haijatoka kama ipasavyo. Maana yake tukichukua GDP yetu kama sasa hivi ni dola bilioni 60 na tuseme bilioni 60. Ukichukua 1% ya hiyo karibu ni dola milioni 650. Ukichukua 0.5 ni zaidi karibu dola milioni 300 dola. Sidhani kwamba tunatumia. Na maeneo ambayo tunapaswa kuweka mkazo kwenye sera ya UTAFITI, nimechukua ni maeneo matano, na Kiswahili chake wataalamu watakuwa wanatafsiri. Cha kwanza ni mambo ya space science na technology. Space science na technology. Tunataka kilimo bora, lazima tujue mambo ya space science. Tunataka uvuvi, tunataka utalii, lazima tuende kwenye space science na technology. Wengi wakisikia space wanadhani ni kitu kikubwa sana kinatisha. Hapana. Na tunahitaji kuwa na satellites. Fikirizeni ndugu zangu waheshimiwa wabunge, Kenya wana satellite, Uganda watarusha moja mwaka huu, Zambia watarusha mwakani moja, Rwanda wanayo moja, Egypt wanazo 9, Nigeria wanazo 7. Kwa hiyo kwenye mpango wa UTAFITI na vyuo vyetu lazima tuanzishe degree programs ambazo zinajielekeza huko, kwa sababu Satellite sio kitu cha ajabu, tunahitaji kwenye mawasiliano na hata kwa mambo yetu ya hali ya hewa na madhara mengine ambayo yanaweza yakatupata. Eneo la pili ambalo na haya maeneo nayo yataja karibu dunia nzima imeweka macho hapa ni life sciences, mambo ya kilimo, mambo ya mazingira, lazima tuwekeze kwenye life sciences. Eneo la tatu ni nuclear sciences. Nuclear sio kwa ajili tu ya kutengeneza mabomu, lakini vifaa vingi sana vya hospitali vina nuclear science na technology ndani yake. Eneo hili hatujawekeza, lazima vijana wetu tuanze kuwasomesha. Eneo la tano ni environmental sciences. Wengi wameongea mazingira, hata yale ya Mto Mara tungekuwa na wataalamu wengi yasingetupata yaliyotupata. Na la nne, la mwisho, la sita, kama tuna fedha zinatosha basi tuweke kwenye artificial intelligence. Hilo ndio eneo jipya ambalo tunakwenda. Lakini tukitaka kufanya hayo, pendekezo langu moja kubwa, na naomba nilirudie, ni lazima ile COSTECH ibadilike. COSTECH isiwe idara ndogo, ni lazima tutengeneze kitu kinaitwa National Research and Innovation. Kwa hiyo ile COSTECH tuibadilishe iitwe National Research Foundation and Innovation. Kwa hiyo mambo yetu yote tunayotaka ya utafiti na wapase hizi fedha ambazo tunazipigia hesabu mamilioni ya madola. Kingine nipenda kuchangia ni AJIRA, na wengine wote wameelekeza huko huko kwamba sisi Tanzania kama tunataka kutoa AJIRA, sio ya kuajiriwa serikalini, hatutaweza. Saa hizi tuko watu karibu milioni 65, wanaoajiriwa hawajafika hata milioni 1. Mahala ambapo watu wataajiriwa ni kwenye kilimo, kwenye uvuvi na ufugaji. Sasa huko tunakotaka kwenda ni kwa sababu sasa hivi duniani tuko watu karibu bilioni 8, na hesabu imepigwa, kila mwanadamu anahitaji chakula kwa siku kinachokwenda kwenye kilo 1.4. Kwa hiyo tulime mazao ambayo tutaenda kuyauza huko. Nimeangalia mazao yanayopendwa, vyakula vinavyopendwa duniani ni 12. Tavitaja kwa haraka haraka. Cha kwanza ni salad, cha pili chicken, cha tatu cheese, cha nne rice, cha tano tea, cha sita coffee, cha saba milk, cha nane eggs, cha tisa apples, cha 10 soup, cha 11 yogurt na 12 bread. Hivi ndio vyakula vinavyopendwa sana duniani. Na vyakula vyote hivi tuwe na mpangilio wa kuzalisha, kuuzia dunia. Kwa hiyo ili tufanye hivyo, tunahitaji kuwa na kilimo cha umwagiliaji kama ambacho tutakuja kufanya kule Musoma Vijijini kwenye bonde la Bugwema. Lile bonde ni kubwa, ni zaidi ya hekta 10,000. Kwa hiyo turudi pale mwalimu alipotaka kuanzia, hebu tuanzie hekta 2,500. Halafu viwanda tunavyovijenga ni lazima viwe viwanda ambavyo vimejiegemea sana kwenye mazao ya kilimo. Sisi watu tunaolima pamba tungetaka kuwa na majineri, tulitaka kuwa na viwanda vya nguo ambao tunafuga kama kule kwangu Musoma Vijijini na mkoa wa Mara, tunataka tena tuanze kuwa na viwanda vya maziwa na cheese na bata kama ambavyo dunia inahitaji. Sasa tukienda kwenye kilimo, nashukuru sana hawa vijana wa Magwanda, kweli wanachapa kazi, lakini lazima tushindane na wakubwa. Nimechukua hapa takwimu zinaonyesha namna ambavyo wale wakubwa wanalima, na sisi tujaribu kwenda angalau hata 10% tu. Tukichukua mchele, China inaongoza duniani, inazalisha tani milioni 150. Tanzania tujipima hapa. Nimechukua ngano China ya kwanza, karibu mazao mengi ni wa China.
Mheshimiwa, kengele ya pili, malizia kwa sekunde 3.
Sekunde tatu ni kwamba tujitahidi hata wa Nigeria tuwazidi kuvuna mihogo ambao wao wana tani milioni 60. Sasa Tanzania angalau tufikishe tani milioni 40. Asante mwenyekiti.
Asante.